Wetu Uhuru Kenyatta Muigai. Ya mwisho, tuliwaambia kwamba mtasuffer na mlikuwa nafikiria kwamba tunawadanganya. Imefika wakati tuwaambia kwamba wanyinyi kama Wakenya mtasuffer na bado mjaumia, na mtaumia zaidi ndani ya hii mwaka 5, mtazidi kuumia ndani ya serikali ya William Ruto. Number 1, SGR. SGR tangu ijengwe miaka 11 imepita ndani ya serikali ya Uhuru Kenyatta na ikakuja kwa serikali ya William Ruto, ya kwamba SGR ile bei ya kawaida ya wananchi ni shilingi 700. Believe me ya kwamba jana ilibadilishwa ya kwamba kutoka shilingi 700 to 1500. Hiyo ni wizi. Na SGR ni kampuni ambayo tumeshalipa. Niwaambia kwamba hii pesa inaenda wapi? Kama Uhuru Kenyatta ndio walijenga, wakajua ya kwamba 700 tukiweka kwa bei ya kawaida kwa Mkenya kwenda Mombasa imetosha kulipa gharama ya SGR na kufanya maintenance. Ni nini William Ruto na Mr. na waziri wa uchukuzi Bwana Kipchumba Murkomen wameona ya kwamba lazima wabadilishe from 700 to 1500. Hiyo ni bei ya kawaida ya mwananchi. Kwani wanatuona hii pesa wanachukua wanapeleka wapi? Alafu ile VIP wametoa from 3000 to 4500. Niambie 1500 ni nini wanataka kufanya nayo? Na ni biashara gani William Ruto na Kipchumba Murkomen wanataka kufanya nayo hizi pesa ya SGR? Kama waliojenga ndio waliweka bei ya kawaida 3000 VIP. Hii bei ya kawaida ya mwananchi ni 700. Hii pesa wanaongeza wanataka kwenda wapi? Tuliwaambia kwamba mtasuffer ndani ya serikali William Ruto, amukujua ya kwamba tunasema kweli na amukujua ya kwamba tunaona mbele. Imewakuta na bado mtalambwa. Imewakuta na bado mnataka kulambwa. Kwa sababu gani? Wamepiga hesabu, kuna watu wengi hawakuenda nchi za nje, walienda Mombasani. So kutoka Coast Region kurudi Nairobi ilikuwa ni 700. Believe me ya kwamba wametoa from 700 to 1500. Kwa sababu gani? Wanataka kuwaibia nyinyi na bado mtaibiwa. Tuliwaambia nyinyi mapema, mkujua ya kwamba tuliwaambia kwamba hawa jamaa watajaribu kupora Kenya kwa mbinu zote, amukusikiza. Haya ndio mwapata. Na tunawaambia kwamba bado mtazidi kusuffer hadi ile siku mtajua ya kwamba mlifanya makosa kubwa kuchagua William Ruto kama rais na deputy wake kama Gachagua na some people like Ndindi Nyoro, like Kimani Ichung'wah. Hizo ndio vitu mmakuta. Enda Rift Valley. Umesikia mtu kama Oscar Sudi akifungua mdomo vile Kimani Ichung'wah na Ndindi Nyoro afungua mdomo kiojinga jinga? Hawezi. Wanajua nini wanataka na wanajua ni Rift Valley nini wanataka. Lakini hao vinyangarika wanafungua tu mdomo wa kupiga watu hapa na kuambia hiyo ujinga. Point number 2. Tuende mahali ya expressway. Mandugu zangu, expressway nataka leo nikuwafafanue vilivyo ya kwamba expressway haikujengwa na loan. Expressway, mheshimiwa baba yangu Uhuru Kenyatta, the former president, mtoto wa Mama Ngina, hakujenga na loan, alijenga na cash money, 65 billion cash money. SGA Expressway Uhuru Kenyatta alijenga cash money na 65 billion. Hii 65 billion ni pesa ambayo ilijengwa cash, ndiposa ukitumia hiyo expressway from Westland to Mlolongo unalipa pesa. Believe me ndugu yangu Mwakenya wenzangu, ya kwamba wasalia ya kwamba imewakuta tena ya kwamba expressway hakuna deni. Nakumbuka William Ruto na Kipchumba Murkomen wameambiwa kwamba lazima wawalambe na wafinye chini kabisa. Kisa na maana from Mlolongo to Northern, to bypass hii Northern bypass ukielekea jijini Lang'ata, hapo ilikuwa ni 100 shillings. Sasa hii wametoa from 100 to 250. Nani mwizi? Na hajawahi explain kwa nini wameongeza bei na tuna deni ambayo tunadaiwa katika expressway way. Kwa nini wanaongeza bei ya expressway? Hiyo ndio swali. Kwa nini? Northern bypass to Mlolongo ilikuwa ni 100. Kwa nini wametoa from 100 to 250? Hiyo ni wizi ya kimabavu. Toka Mlolongo to Westland, believe me, ilikuwa ni 310. Sasa hii wametoa from 310 and 550. Mandugu zangu, kila mara tunatuambia kwamba hawa jamaa ni jambazi ya uchumi, hawa jamaa ni waizi ya kutugandamiza sisi. Tuliwaambia hii serikali ni jambazi ambao wanajaribu kutuiba sisi kama wazalendo. Kama expressway yenye imejengwa cash money 65 billion na iliwekwa bei ya kawaida ili Mkenya apate kuamudu kulipa.
Ndugu yangu, ni nini imebadilika through hii one year serikali Ruto ambao wanataka kutunyang'anya katika ndani ya expressway? Hapo ndio tunajiuliza ni nini hizi pesa zote ndio unapata yani unapata mtu kama waziri huyo Kipchumba Murkomen, saa ambayo Kipchumba Murkomen anafunga ni milioni 4. Mshipa ambayo Kipchumba Murkomen anafunga ni 4 million pia. Ndugu yangu, hatutakubali kukaa kitako tukaona kwamba Murkomen na serikali ya Kenya Kwanza wanatuibia. Ndugu yangu, expressway hatuna deni. Expressway haijaribika. Expressway haikujengwa na loan. Expressway wacheni kutuibia. The reality ambaye ya kwamba ilikuwa nafaa kuteremushwa bei, si kupandishwa bei. Hiyo ndio tunajua. Kwa sababu kama imetumika almost 2 years, 2 years inamaanisha hii pesa kama ikurudishwa imerudishwa. Kwa nini why now? Wakati ambao tunajua sisi kama Wakenya tunakuja aina new year, inafaa pesa kutoka from Mlolongo to Northern Bypass inafaa kukua 70 or 50 shillings, wanapandisha from 100 to 250. Huoni hiyo ni wizi? Badala wasukishe bei ndio itumike vilivyo, wanapaweza kupandisha bei kwa sababu gani? Ni kutunyang'anya sisi Wakenya kwanza, kwamba isharudishwa pesa yao wanataka kunyang'anywa. Mandugu zangu, Kenya Kwanza, we cannot sit tuone ya kwamba mnatugandamiza, unatuiba, unatujaribu kutupora kwa njia zote, kwa kila katika kona unajaribu kutupora. Hatutakaa kitako tukiona ya kwamba Kenya Kwanza wanatupora, hatutakubali. Tunataka kuambia Murkomen ya kwamba hatutakubali ya kwamba unatuibia mchama, hatutakubali ya kwamba unatuibia katika SGR, unatuibia katika expressway, na hizi pesa zote tunataka kujua kwamba mnapeleka wapi. The same same people wakati wa campaign walikuwa wanaambia Uhuru Kenyatta wameuza SGR. Saa hii wanataka kukulia hiyo SGR kwa sababu wagundua kwamba hakuna deni na haijawahi uzwa. So Kipchumba Murkomen, tunataka kukuuliza SGR, kwa nini unatuiba kwa SGR? Kwa nini unatuiba kwa Kenya katika expressway? Wachini hizi na kumba, hatutakaa. Tunataka kufanya kazi yenu, chochote mnafanya kwa giza tutaleta kuanika wazi, ili wananchi wajue kwamba nyinyi mnajaribu kuiba Kenya, nyinyi mnajaribu kuangusha uchumi, ni nyinyi ndio mnajaribu kudhalilisha hiyo uchumi. Hatutakubali, hatutakubali vitu kama haya ifanyike, na hatutakubali mambo kama haya itendeke ndani ya Kenya yetu. Hizi ni vitu lazima sisi wenyewe tukatae. Hizi ni mambo hatutakubali, tutajaribu kupinga na vyovyote, hatutakubali. Kipchumba Murkomen, wacha kutuibia sisi kama Wakenya. Mambo ya bei expressway hatutakubali. Kama hutashukisha bei from ile 100 iliyokuwa, kama huwezi wacha kwa ile 100, teremusha from 100 to 50 bob, from 310 to 250. Hatuwezi kubali hii mambo mwendelea muda mrefu, hatutakubali. Na hayo ndio nataka kuambia Wakenya, mkae macho. Na sisi pia tuko macho, sisi kama vijana wa Uhuru Kenyatta, niko macho kwa niaba ya Wakenya. Mimi kama mzalendo kijana wa Uhuru Kenyatta mtetezi, niko kwa niaba yenu, lazima niwatetee kwa vyote. Chochote babangu alifanya na kaacha, najua jinsi ilifanyika na jinsi ilivyo. So mimi niko kuwafahamisha kwamba yale maovu inatendeka ndani ya Kenya Kwanza, ninajua vilivyo, na nitakuwa nafichua kila kuchao. Chochote maovu atakuwa natenda, nitakuwa naleta kuaminika hapa nje. Lazima tujue ni yale tunataka. Tafadhali nawaomba na Mungu awabariki. Asanteni sana, zidi kukua na maisha mema. Tuko hapa kwa ajili yenu, sisi ndio watetezi. Asanteni sana.